Msingi Sigala kama mimi diwani kupambania kwenye halmashauri kupitia kwenye WDC pia na wenyeviti wa serikali ya mtaa na viongozi mbalimbali watendaji, tukapata shule ya msingi inayoitwa Ushirika ambayo thamani yake ni kiasi cha shilingi milioni 475. Ile shule ni ya msingi, ni madarasa 16. Sema madarasa 16 ya msingi, amini madarasa 14 ya msingi, madarasa mawili shule ya awali, lakini na matundu ya vyoo yako 20. Kwa hiyo ni shule ambayo tumeipata katika kipindi hichi tunachozungumzia cha miaka mitano cha uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumeona tumepata mafanikio makubwa sana kwenye sekta ya elimu. Kwa hiyo hapo kwenye elimu tu, lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais hajatuacha mbali kwenye upande wa madawati. Najua changamoto zipo, kuna upungufu wa madawati, lakini halmashauri pia imejitahidi kutenga takriban kiasi cha madawati 5,000 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba shule ambazo tunazo kata Yombo Vituka, lakini na kata zingine ziweze kunufaika kwa ujumla. Lakini kuna upande wa shule, lakini kuna upande wa miundombinu pia. Upande wa miundombinu tunaona kata Yombo Vituka kulikuwa kuna lami, sasa hivi tuna lami za kutosha. Hatusemi kwa 100%, lakini at least kwa 70% unaona kabisa sehemu nyingi zina lami. Tumepata barabara za lami nyingi sana. Lakini pia ukiachana na hilo, kuna mradi unaitwa DMDP Phases 2. Tulikuwa na DMDP Phases 1, sasa hivi tuna DMDP Phases 2 ambayo tumeletewa barabara. Na hizi barabara tulizoletewa, tumeletewa barabara takriban 4. Na barabara hizo 4 ni kama zifuatazo. Kuna barabara mtaa wa Mzambarauni ambayo tunasema kuna barabara ya Wanyika, Msikitini pamoja na Malawi West. Hizi barabara zimeletwa kupitia mradi wa DMDP Phases 2. Lakini pia na hizo barabara zote umbali wa kilomita 1.1, thamani yake sio chini ya shilingi bilioni 2.1. Lakini pia tumeweza kupata barabara nyingine ambayo inatoka Buza TANESCO kwenda Kipera, umbali wa kilomita 1.4, thamani yake sio chini ya shilingi bilioni 2.5. Hii barabara zote ni mradi wa DMDP Phases 2 ambao tunategemea kupata kata Yombo Vituka. Kwa hiyo na mradi huu labda niseme tu kwa ufupi. Mradi huu ulikuja takriban kiasi cha shilingi bilioni 900 zilikuja Dar es Salaam, lakini wakasema 30% ndio itumike katika hicho kiasi. Temeke kama Temeke tuliweza kutenga na tuka identify barabara zetu, kila kata imeweza kunufaika kwenye mradi wa DMDP. Kwa katika 30% hii tunazungumzia 30%, hatua ya awali kabisa 30% na yenyewe wameivunja. Wanasema kuna 15% ya awali itaanza. Kwa hiyo tunategemea tutaona barabara za awali ambazo zitaanza kuguswa, barabara ya Malawi West, Mwembeni pamoja na Msikitini, ambazo hizi zitakuwa kwenye ile 15% ya awali, zitaanza kuguswa hivi karibuni kabla ya uchaguzi wa serikali ya mitaa. Kwa hiyo tutaona. Lakini pia kuna haka ka portion kingine ambako tunategemea baada ya mchakato huu kuanza wa asilimia za awali 15, 15 inayofuata ili ikamilishe 30, tuna barabara ipo pale ambayo ni hiyo inasema Buza TANESCO kwenda Kipera, ambayo na yenyewe tunategemea ianze hivyo karibuni. Kwa hiyo tunamshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia tunashukuru halmashauri ya manispaa ya Temeke, mstahiki meya, waheshimiwa madiwani, kuona kuna umuhimu wa kuleta haya maendeleo kwenye kata ya Yombo Vituka, lakini na kata zingine. Lakini haishii hapo, kuna vivuko tumepata. Kuna vivuko cha Mdeda, Bajuni pamoja na kwa Mpeta. Hivi vivuko vitatu na thamani yake sio chini ya shilingi milioni 250, ambavyo vipo vinaenda kutengenezwa kwa ajili ya kusaidia wananchi wavuke maeneo ya kutoka Vituka kwenda Buza au kutoka Buza kuja Vituka. Kwa hiyo tunaona kabisa ni namna gani kwenye upande wa miundombinu the way serikali ilivyokuwa inaona umuhimu wa kuwanufaisha wananchi wake. Kwa hiyo niwaombe wananchi wenzangu tuiunge serikali mkono, hasa sasa kwenye hii miundombinu inakuja kutengenezwa. Najua tulikuwa na changamoto ipo changamoto za mvua. Mvua imeharibu baadhi ya miundombinu, na hizi changamoto naamini halmashauri ya manispaa Temeke imeshazichukua na tume ya maafa imeshafanyia kazi kuhakikisha kwamba tunasahisha au tunarekebisha zile barabara korofi ambazo zimejengwa na zikabomoka. Kwa hiyo niwatoe hofu wananchi kwamba tuko salama na tunatambua changamoto ya mvua imeharibu baadhi ya miundombinu. Lakini pia kuna barabara moja ambayo ni changamoto pia inaitwa kwa Hans Kilima cha Nyani. Hii barabara nahisi ilikuwa na changamoto kubwa sana. Na mimi uzuri ni mkazi, ni mzao wa Yombo Vituka. Kwa hiyo nafahamu umuhimu wa hii barabara. Barabara hii ni barabara muhimu kwa wananchi kwa sababu ni ya muda mrefu sana. Kwa hiyo kama halmashauri wameshatenga kiasi cha pesa na mkandarasi ameshapatikana kwa ajili ya kuanza kufanya ukarabati wa hiyo barabara ya Kwa Hans Kilima cha Nyani. Kwa hiyo niwatoe hofu wananchi wa Kilima cha Nyani Kwamba mimi kama kijana wenu diwani wenu, mmenipa jukumu la kuwasimamia, kuwaongoza, lakini kuwakilisha halmashauri na wawakilishe pasavyo vizuri kabisa, kuhakikisha kwamba tunapata maendeleo kwenye maeneo yote. Lakini hiyo ni barabara ya kwa Hans Kilima cha Nyani. Ziko barabara nyingi ndogo ndogo ambazo tunategemea pesa za ndani za halmashauri ziweze kutumika katika kufanya ukarabati. Halmashauri Manispaa ya Temeke imetenga kiasi cha shilingi bilioni 3.4 kwa ajili ya barabara za ndani. Kwa hiyo tunaamini kabisa kupitia hiyo pesa ziko barabara nyingi zitaguswa na ziko barabara nyingi zitarekebishwa. Lakini pia huko tumezungumzia upande wa miundombinu, tumeona tumezungumzia afya, tumezungumzia elimu, lakini niwaambie wananchi, hizi pesa zote zinazokuja kufanya maendeleo kwenye kata ni pesa zetu sisi, ni pesa zetu sisi wananchi. Ukiangalia halmashauri ya manispaa ya Temeke bajeti yake kuanzia 2021 ilikuwa ikipanda mpaka sasa hivi tunaposema 2021 tulitenga kiasi cha shilingi bilioni 33 kama makusanyo mapato ya ndani, lakini halmashauri iliweza kukusanya zaidi ya 100%. Na hiyo tukisema zaidi ya 100% ndio unaona sasa sehemu mbalimbali maendeleo yanatokea, vinajengwa vituo vya afya, barabara zinarekebishwa, huduma za jamii zinatolewa vizuri kabisa. Tunazungumzia 2021, lakini 21 22 iliweza kutenga kiasi cha shilingi bilioni 37 na yenyewe ikafanya huduma, lakini pia iliweza kufanikiwa kukusanya halmashauri zaidi ya 100%. Hapa tunazungumzia makusanyo ya ndani, mapato ya ndani ya halmashauri ya manispaa ya Temeke. Lakini tukitoka hapo 21 22, 22 23 ipo tena ilitenga kiasi cha shilingi bilioni 43 ambayo pia halmashauri imeweza kukusanya zaidi ya 100%. Lakini hapo tukatoa 23 24 imetenga